Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na Team Zari pamoja na mke wa Alikiba. Kama nilivyotoka kuwaletea habari kwamba mke wa Alikiba leo bana alikuwa na ile Ask Me a Question na ameweza kuuliza maswali tofauti tofauti na yeye akawa amejibu vitu kama vile. Sasa kuna jibu moja hapa au kuna kitu kimoja hapa ambacho Team Zari wameweza kukielewa sana, wameweza kukielewa mno mno sana kutoka kwa mwanadada huyu mke wa Alikiba, mali ya Alikiba, chombo cha Alikiba. Team Zari unajua wanapenda mtu ambaye hana makiki, hana madrama, lakini mwanamke yote ambaye ana makikiki, ana fake maisha, kwao Team Zari ni adui. Team Zari wanamuelewa mke wa Alikiba kwa sababu mke wa Alikiba pia sio mtu ambaye anapenda mambo ya mtandao. Mtandaoni mara moja moja sana anatokea, anafanya hiki, anafanya vitu vya muhimu sana. Ni mtu ambaye anajielewa, hataki makiki. Na kipindi kile bora hata sasa hivi kidogo hata Instagram anakuwa anaingia, kwa sababu zamani ilikuwa inasemekana kabisa kipindi anaolewa na Alikiba alikuwa hana account ya Instagram wala nini, alikuwepo tu, yani hataki mambo ya mitandao vitu kama vile, kwa sababu mitandao sometimes ni chanzo cha ugomvi kwenye familia. Unaweza ukaiamini mitandao ya kijamii ikawa ndo chanzo cha kukuharibia ndoa yako. Kwa hiyo mke wa Alikiba yeye huwa support, alikuwa hapendelei kabisa kuwa kwenye mitandao ya kijamii, ndio maana alikaa muda mrefu sana kuwa na akaunti ya Instagram, lakini baadaye akawa amefungua akaunti ya Instagram. Sasa kuna swali liliweza kuulizwa hapa mwanadada Amina mke wa Alikiba aliuliza kwamba ni kwa nini haujapost cover ya albamu ya Alikiba au ya mmeo. Yeye akaja akaiposti pale pale sasa kwamba basi hapo nimeposti. Huyu mwingine akaja akauliza akasema kwamba kwa nini hausapoti kazi yeyote ya Alikiba? Kwa nini wewe hausapoti kazi ya Alikiba? Yani mziki wake nini, yani unaonekana kabisa hausapoti, kwa nini? Akaja akajibu na kusema kwamba why, akasema kwamba support inayotoka moyoni ni much appreciated kuliko hicho ambacho unakitaka wewe, kwamba support yake yenyewe ni kutoka moyoni. Huenda anamwombea, anamfanyia vitu fulani ambavyo kutoka moyoni. Kusema internal support is much appreciated, kwamba internal support is much appreciated. Kwa hiyo mimi namsupport ndani kwa ndani, ndani ya moyo, kutoka ndani ya moyo wangu, hahitaji hadi kumsupport kwa kupost makiki hayo manini, kuaminisha kwamba na mimi napenda kazi ya mume wangu. Team Zari wakaja kusema kwamba leo Wambea watapewa makavu tu, kwamba leo Wambea tunapewa makavu tu. Tunamshobokea mke wa Alikiba, anatupa makavu mwanzo mwisho, tutakubali tu. Hana gadogo huyu mdada. Anasema kwamba anavyosema internal support, mimi nawaza yangu huku jamani. Anasema kwamba safi sana isee, maana wamezidi kuchokonoa, wajibu hivyo hivyo dada. Wewe ndo mwanamke strong woman. Anasema kwamba she is also, akacheka sana. Tabia za Wakenya hizi jamani, du, majibu ya mkato mpaka unaishiwa hamu kuuliza swali tena. Kwamba tabia za Wakenya, majibu ya mkato mpaka unaishiwa hamu ya kuuliza swali tena. Unajibiwa jibu moja tu, hauna hamu tena kuendelea kuuliza kwamba nini tena kinaendelea, unakaa pembeni kabisa. Kwa hiyo inakuwa sio ushikaji. Sio kwamba kwa hiyo sisi ni wa external, sio yeye ni wa internal, si ndio hivyo? Haya yetu macho. Sema kwamba jibu lake limekaa kisomi sana, angejibu Gigy Money hapo mngemchoka. Eti jibu lake limekaa kisomi sana, angejibu Gigy Money hapo tungemchoka. Sasa kwamba njoo ujifunze kugeuza Instagram kuna mambo ya ajabu sana. I say, sitaki kuleta hewani maana ni tusi. Anasema kwamba kumpa rako anafanya utunge nyimbo nzuri, sio? Anasema kwamba naomba mifano ya internal support tuliosoma shule za vidumu na mfagio, nikae sana kuelewa. Wanasema kwamba sasa sisi tukisema tuwe na internal support, unadhani bwanako atasikika tena? Tukiamua tumsupport Alikiba kama unavyomsupport hizo mambo ya internal support, hatasikika tena. Kwa watu wamesha tafasiri kwamba hiyo internal support maana yake ni kupewa mahaba mazito, mahaba ya ndani. Mtoto Alikiba akitoka amenyoka, akiingia studio anaenda kuimba nyimbo safi, sauti imetoka imenyoka kama rula. Ndio hapo anasema kwamba internal support, na sisi kusema kwamba tumpe Alikiba hatosikika tena kama anavyosikika kwa sasa hivi. Wanasema kwamba Alikiba akamuomba msamaha Esha, umesikia? Lakini huko wanasema kwamba wabongo wote wauawe kasoro mimi.
Wanasema kwamba akamfundishe na Esha bana. Wanasema kwamba pitieni Insta story ya Alikiba mkaone jamani, mambo ni moto kule. Wanasema kwamba Kiba kamwomba msamaha Esha jamani. Du, leo nimeshangaa. Naona watu wanashangaa sana Alikiba kuomba msamaha kwa mwanadada Esha. Huyu anasema kwamba J nimekudie. Anasema kwamba kaview Kiba huko jamani. Wanasema kwamba da Buheti kaombwa msamaha huko Insta story ya Alikiba. Wanasema kwamba Diva na Jokate mkuje huku, kuna internal support nyie, mlikosea wapi jamani? Mnatuangusha Watanzania. Ona sasa tunakwama kwenye kidhungu. Kwamba Diva pamoja na Jokate mje muone mwenzenu huko anapewa internal support. Sijui nyie mlifeli wapi? Kwa sababu Diva ashakuwa na mahusiano na Alikiba. Pia DC kama DC ashakuwa na mahusiano na Alikiba. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba nyie mlifeli wapi? Ona huku sasa mwenzenu alikuwa anatoa internal support. Wanasema kwamba mdada kama aliyemtoa Esha povu baada ya kupika kwa Kiba yupo. Wanasema kwamba EP ya Hanstone albamu tano za kaka Alikiba. Wanasema kwamba guys, follow me, sema Kiingereza iko hata sijaelewa, kwamba Kiingereza hicho hata mimi sijaelewa ana maana gani. Ya, anatoa support, internal support ambayo sisi hatujui ni ipi, lakini ila ndo anasema kwamba wewe kwa nini support kazi za Alikiba? Akasema kwamba internal support ni support nzuri sana zaidi ya maelezo. Kwa hiyo huenda anampa mahaba mazito, ndio maana Alikiba anatoa ngoma kali. Huenda anampa vitu ambavyo ni special, ndio maana Alikiba anafanya vizuri kwenye mziki. Yeye Amina anakwambia ana support kwa njia hizo. Timu Zari akasema kwamba leo umeamua kutuchamba kabisa, sio? Na sisi yetu macho. Wanasema kwamba wanaishi kama USB hawa watu hawa. USB imefanyaje kwani brother? Wanasema kwamba J nimeku-DM, okay. Wanasema kwamba kwa hiyo sisi anatuchukulia poa sana. Jibu lake sijalielewa kabisa mimi. Nafunda, nasema kwamba nafunda wanaume jinsi ya matangazo ya biashara, biashara za kipuzi zile ambazo zinakatazwa na Mwenyezi Mungu. Wanasema kwamba nitafasiria jamani basi na mie. Wanasema kwamba msaada wa ndani unathaminiwa sana. Wanasema kwamba njoo ujifunze kugeuza. Okay. Wanasema kwamba du guys follow my account, upate vitu vitamu na vipya kutoka kwangu. Hawa ni wale wafanyabiashara wa Instagram, wanakwambia mwende kwenye peji yake, mtapata vitu vitamu kwenye peji yake. Nendeni, mnahitaji kupata vitu vitamu kutoka kwake, huenda ni chakula. Sijui una maoni gani, wewe comment yako na pita nayo, lakini kama ndo mara kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe bana, ili kuwa mwanafamilia wa Tugeza Online. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi, ila usisahau kuwa una like pia na kuweka maoni yako kama utakuwa umevutiwa na story, vitu kama vile. Tukutane baadaye endapo Jah akibless.